Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi, huyu mzee ananiongoza, hunilaza katika malisho yenye majani mengi kwa ajili ya jina lake. Nasema Daudi, ikitokea tu nimepita kwenye njia ya kifo, uvuli wa mauti, manake giza la kifo. Ikitokea bahati mbaya nimepita kwenye giza la kifo, giza la umaskini, giza la hasara kwenye biashara, ikitokea umepita kwenye giza la kufukuzwa kazi, Biblia inasema hata hapo sitaogopa, maana najua bado Mungu hajaniacha, ila wanadamu wamefanya hila, wamefanya jeuri, wametengeneza namna ya kunifanya nifukuzwe kazi, namna ya kunifanya niaibike, lakini mimi mwenyewe nitakuwa serious, mwenye kujiamini sana mbele yao. Wasema Daudi, sema amina tena. Wewe unamchunga mke wako, unamchunga mme wako, unamchunga na bado anakuchiti. Ndio maana unamchunga, lakini bado unaifuatilia simu yake. Huamini uchungaji wako, hukubali uchungaji wako. Sikiliza, Bwana ndo mchungaji wa kila mtu, atamlinda kila mtu tabia yake. Yeye atafanya chochote kwenye maisha ya mtu. Sema tena amina. Yeye atamkemea kila mtu mbaya, kila mtu mbaya atamkataza usifanye ubaya. Nataka wote tumkabidhi Bwana neema aliyotupa, maisha aliyotupa, uhai aliyotupa, bahati aliyotupa, tumkabidhi Bwana. Nasema Bwana ni mchungaji wangu kwenye maisha haya, sitakosa chochote. Kwa nini wewe umekosa? Kuna jambo huna. Unataka mtoto na hauzai, na hauzai, na umekaa miaka mingapi? Umekaa miaka zaidi ya 30 kwenye wokovu, una miaka 20 kwenye wokovu, na unatamani mtoto uzae na hauzai. Bwana sio mchungaji wako. Angekuwa mchungaji wako muda huu, nataka nikwambie, pokea kuzaa, pokea kushika mimba. Chochote ulichokosa, ulichopungukiwa kwenye maisha, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nimesimama kutangaza kila ambacho nakitamani kwenye maisha yako, pokea kwa damu ya mwana-kondoo. Unatamani ndoa na haupati ndoa, na Bwana ni mchungaji wako, pokea ndoa. Kama unaye Bwana, kama unaye Jehova, nasema pokea ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Unayenielewa sema naelewa. Unataka mtaji wa biashara, uwe mfanya biashara mkubwa, pokea mtaji kwa jina la Yesu Kristo. Ulichokikosa, Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, mimi hapa siwezi kukosa chochote kwenye nyumba ya Bwana. Anaongeza kusema kwenye maandiko matakatifu, anasema tangu nikiwa kijana, saizi ni mzee na mvi zimeota, sijawahi kuona mcha Mungu anayetoa sadaka vizuri, anayeomba vizuri, anayeshinda kanisani vizuri, anayepambana kutafuta hela vizuri, aliye na biashara nzuri, aliye na cheo kizuri kazini, akalala na njaa. Sijawahi kuona mwenye haki akiwa ameachwa, maana Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Daudi anaongeza kwa kusema, hata ikitokea nimeangukia kwenye bonde la uvuli wa kifo, bonde la kifo, bonde la mabaya, sitapungukiwa na kitu. Nataka tuingie kwenye maombi. Usitoe sadaka kama ulivyokuwa unatoa Moravian. Usitoe kama ulivyokuwa unatoa Anglikana. Usitoe kama ulivyokuwa unatoa TAG. Usitoe kama ulivyokuwa unatoa Baptist. Usitoe kama ulivyokuwa unatoa Pentecost Holiness. Nasema tukiingia hapa, toa sadaka. Sikwambii toa sadaka kubwa. Sikwambii toa milioni. Sizungumzii ukubwa wa sadaka. Nazungumzia lengo la sadaka. Nazungumzia nia ya sadaka, sababu ya sadaka, kusudi la sadaka ndio linaloweza kuleta majibu na matokeo. Linaweza kufunga vita yako, linaweza kuzuia mabaya, linaweza kuzuia kifo kisitokee kwenye maisha yako. Muda ambao unapita kwenye giza, kila mtu anakukataa, kila mtu anakuona wa nini, kila mtu anakuona wa kazi gani, kila mtu anakuona ufai, kila mtu anaona umekuja kwa wakati mbaya, umechelewa. Ndio wakati ambao Bwana anataka afanye kazi kwenye maisha yako, anataka toe sauti kwenye maisha yako, anataka toe matokeo kwenye maisha yako. Wakati ambao kila mtu amekukataa, kila mtu anakusukuma, kila mtu anakubeza, kila mtu anakudharau, ndio muda ambao Baba anataka afanye kazi. Daudi anasema mimi ni mchunga kondoo, niko kwenye giza la umaskini, giza la kukataliwa, lakini nasema pamoja na hayo, pamoja na kukataliwa, pamoja na kutupa porini kuchunga kondoo, Bwana hatanipungukia. Bwana atakuwa mchungaji wangu. Achana na baba, Bwana ni mchungaji wangu. Achana na mama, Bwana ni mchungaji wangu. Achana na maisha yao mazuri, Bwana ni mchungaji wangu. Achana na kula kwao vizuri, Bwana ni mchungaji wangu. Achana na kuvaa kwao vizuri, achana na umoja walionao, achana na wingi walionao, Bwana ni mchungaji wangu.
Unafahamu kinachokuliza, kinachokufanya ulie na kufahamu unalia kwa sababu unamtegemea mwanadamu. Unafahamu kinachokuliza? Umeweka tumaini kwa ndugu zako. Hiyo ndio sababu inakufanya ulie. Na Mungu anasema amelaaniwa yeye anayemtumainia mtu wake. Hata kama ni mume wako, umeweka tumaini kwao, anatumia hiyo sababu kukunyanyasa, kukuonea, anajua kuna pa kwenda. Mimi naongea kabisa mambo ya ufalme wa Mungu, alichokifunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Yaani una miaka 6 bado unavaaga tu pete ya marehemu mtarajiwa.
Unavaa pete ya marehemu mtarajiwa. Marehemu mtarajiwa mwenyewe ameoa mwanamke wa kwanza wakaachana, akaoa na wa pili wakaachana, sasa na mwanamke wa tatu, na wewe unavaa pete, unalinda ndoa ya marehemu mtarajiwa, na hafi yeye. Sasa wewe ndio utakufa na stress, utatangulia wewe kwenda jehanamu, na mbinguni hakuna kuoa. Kasome kitabu cha Mathayo. Kuna baba mmoja alikuwa na watoto wa kiume 7. Wa kwanza kaoa mwanamke akafa bila kuacha mtoto, akalisiwa na wa pili, akafa naye wa pili, na watatu na wanne na watano na wasita na wasaba. Yaani watoto wa mtu wakafa wanaume 7. Binti bado anavumiliaga tu, anabadilishaga tu saizi ya wanaume. Ikafika wakamuuliza Yesu, wakasema kule mbinguni atakuwa ni mke wa nani? Yesu akasema mbinguni hakuna ndoa, mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, mbinguni wote ni malaika. Paulo anasema mmepatana kwa muda hapa duniani, msinyimane. Sasa muda ambao wewe umepewa ufurahie tendo la ndoa, ufurahie maisha ya ndoa, wewe ndio unauguza vidonda vya kuachwa, unauguza vidonda vya kutelekezwa, unasubiri marehemu afe, na hafi, ataendelea kudunda, ila tatizo utakufa wewe na pete unayo.